Madaktari wameweza kumwonya Harmonize. Yeah, Harmonize ameweza kuonywa na madaktari kulingana na utendaji wake wa kazi, jinsi ambavyo sasa hivi yeye anafanya kazi, jinsi ambavyo anajituma, anatumia muda wake mwingi sana kuelekeza kila kitu katika kazi, masaa yake mengi sana anayatumia vizuri kwenye mipango yake, plani zake na ratiba yake nzima. Kufanya kazi si kitu ambacho hakiruhusiwi, no, ni kitu ambacho kinaruhusiwa sana, na Harmonize anazidi kujitahidi, maana pia moja kati ya kitu kizuri ambacho kitakufanya wewe ufikie mafanikio ama mbinu ya kufanya wewe ufanikiwe ni kufanya kazi kwa bidii sana sana. Ukifanya kazi kwa bidii mafanikio yanaonekana. Hata wafanye kukuloga, watumie vitu gani, lakini bidii yako wewe itakufikisha mahali fulani, na Mwenyezi Mungu pia ukimtanguliza. Basi madaktari wameweza kumwonya Harmonize. Ya, mimi nataka nikudondosheni kwa nini Harmonize amepewa onyo na madaktari, mpaka watu wakaanza kuhisi labda Harmonize kuna kitu anatumia, Harmonize maybe kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, ndio maana amepata onyo kutoka kwa madaktari. Lakini hichi ambacho madaktari wameweza kumuonya Harmonize kiliwahi pia kutokea kwenye moja kati ya meneja wake kwenye lebo ambayo alikuwa ya WCB. Tunamzungumzia Nasibu Abdul Diamondplatnumz. Aliwahi pia naye kuonywa kulingana na hichi ambacho Harmonize naye amepewa onyo na madaktari mbalimbali kumshauri kiafya na jinsi ya kujenga mwili na kumsaidia pia katika ubongo wake. Unajua pia ubongo wetu bwana, kuna sometimes unatakiwa kurest. Yeah. Ndio maana kuliwekwa masaa ya kufanya kazi daylight, yakawekwa pia masaa ya kupumzika, unaona, ambayo ni night. Hivyo basi ukiwa unapumzika ule ubongo nao unaupa nafasi wa kurefresh, wa kuendelea sasa kujiandaa tena kupokea mambo mengine zaidi na kupangilia, kufikiria. Mambo mengine huwa yanaendelea kwenye miili yetu tunavyopumzika usiku. Hata digestion pia inakuwa imekaa fresh kwa wakati wa usiku. Mwili pia una relax kwa namna moja ama nyingine, unapumua. That's why tunasema kama tunabadilishana maybe na hali ya hewa yetu pia hii bana, sometimes inazingua nini, kwa unakuta tu mwili haujakaa fresh, unashindwa kujipumzisha mwenyewe, ujisikii kulala, ukitafuta usingizi upati. Lakini unavopumzika basi hata kukaa kitandani kupumzika na kurelax inasaidia kwa namna moja ama nyingine. Harmonize ameonywa tu kwa sababu iliwahi kutokea kwa aliyekuwa bosi wake kwenye lebo ya Wasafi Class Baby, tunamzungumzia Nasibu Abdul Diamondplatnumz. Madaktari basi wamemuonya star huyo Bongo Flava Rajab Abdul Harmonize. Onyo hili linakuja siku chache tu baada ya kuwepo na tetesi nyingi sana ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii IG, Facebook pamoja na Twitter ya kwamba Harmonize anafanya kazi kwa muda mwingi kiasi cha kukosa muda wa kupumzika na kujikuta akisumbuliwa sana sana na uchovu kupitia kiasi, ambapo hali hii bana kitaalamu huwa inaitwa fatigue. Yeah. Hii hali inaitwa hivyo because yani anafanya kazi sana na mwili unakuwa umechoka, yani kupitiliza. Kwa hiyo hii hali inamfanya yeye hapo kusikia uchovu sana kupita kiasi. Kwa hiyo madaktari wakamuonya. Hali hii aliwahi kukutana nayo Diamond au Mondi na kushauriwa na madaktari awe na muda mwingi sana wa kupumzika. Kwa upande wa Harmonize, yeye anadaiwa kukutana na hali hiyo baada ya kufanya show mfululizo bila kupumzika. Tunafahamu kabisa kwamba usiku wa Disemba 8 mwaka huu Harmonize alifanya show ya kihistoria jijini Dar. Kisha alfajiri yake aliitimkia jijini Mwanza kwenye show ya sikukuu ya Uhuru Disemba 9. Usiku wa Disemba 9 pia Harmonize alifanya tena show jijini Mwanza kabla ya kutimka kuelekea mkoani Shinyanga ambako nako aliangusha show ya nguvu. Hii ukitazama kabisa ratiba ya show zake kwa mwezi Disemba zinaonyesha kabisa baada ya Shinyanga alirejea tena jijini Dar es Salaam kufanya show kubwa kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Alafu pia vile vile baada ya hapo alikwenda kufanya show kule mkoani Kagera Muleba. Alafu baada ya hapo ndo akaangusha tena ile show ya nguvu sana Tandahimba ambayo ilizua gumzo katika mitandao ya kijamii. Watu walifahamu wengi na waliamini kabisa kwamba Harmonize ni mtu wa watu. Harmonize ni kijana ambaye anakubalika, anapendwa. Aliondoka Muleba akiwa yeye peke yake na begi lake, lakini alivyorudi Muleba amepokelewa na watu wengi ambao siku anaondoka hakuna hata mmoja aliyemjali anaondoka vipi wala kumsindikiza kiasi gani. Hii ikionyesha kabisa kwamba ukiishi na watu vizuri, ukicontribute kwa watu, ukiwajali, ukiwa mzalendo, ukijali jamii, ukijumuika na watu, ukiwa una roho yako ya kipekee pekee, basi watu nao wanakuthamini kwa namna moja ama nyingine. Achilia mbali yale maneno ambayo yanaendelea kwamba Harmonize ana shukrani, Harmonize design fulani hivi kama amezingua, angetakiwa kumshukuru Diamond kwa namna moja ama nyingine. Of course Harmonize amemshukuru sana Diamondplatnumz hata katika nyimbo zake, baadhi ya Mashairi ameweka kule, anamshukuru Simba wa Tandale. Kwa nini? Anamshukuru kwa sababu amemtoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na anamshukuru sana. Lakini sometimes bwana, unaweza ukanyenyekea sana alafu ukaonekana kama una mdosho, pumbavu fulani hivi. Kwa hiyo sometimes inabidi tu na yeye awe mkali kwa namna moja nyingine, ndio maana na yeye inambidi tu kwa wakati mwingine azungumze lolote tu ili watu waelewe kile ambacho anakifanya. Ila huwa katika mazungumzo ya Harmonize, kwa vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, huwa haendi direct, anaenda indirect, lakini kwa sababu tunaelewa, tunajua kuchambua na kupambanua mambo, tunaelewa kabisa hii message bana ime be sent kabisa kwa fulani, basi imekuwa delivery kabisa na ripoti zimefika na mambo mengine kama yale. Lakini baada ya hapo bana, Harmonize alifanya vitu vingi sana na kufuatilia hali hiyo ambayo iliendelea na jinsi ambavyo Harmonize alikuwa anafanya, madaktari wameweza kufunguka na kumuonya kabisa Harmonize ama Konde Boy, unaona. Na kwa mujibu wa madaktari hao, watu wengi sana huwa wanapata hiyo hali wanaipata ambayo inajulikana kama fatigue kutokana na shughuli zao za kila siku bila kujua hali hiyo huwasababisha athari mbalimbali kimwili na kiakili. Si kwa Harmonize tu, hata watu wengine ambao wanafanya kazi wanaamini kabisa ya kwamba wako vizuri, basi wana overload, hawana hata masaa ya kupumzika. Hii hali inatokeaga kwa watu wengi, si kwa Harmonize tu, ila amemuonya kwa sababu ni moja kati ya star ambaye bado anategemewa na ameona kabisa mfululizo wa kazi zake ambao haujajipangilia, yani ratiba haijakaa mkao, ilikuwa inatakiwa ikae design fulani hivi, hata awe anapata masaa machache fulani hivi ya kupumzika, si kufanya tu short 24 hours per 7 days, na wakati anatakiwa atulie apumzike japo kidogo. Hivyo basi walisema kabisa kwamba fatigue ni hali ya uchovu ambayo mtu huhitaji mapumziko kutokana na mwili kukosa kuchoka na kusababishwa na kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika, kama alivyokuambia kabisa kwamba kutokupata muda wa kulala, hofu, kutokufanya mazoezi au uchovu. Na pia nukuu ikatokea kwa mujibu wa Dr. Isaac Maro ambaye ni mkurugenzi wa hospitali ya TMH ya jijini Dar, akasema kabisa kwamba mtu anayepatwa na hali hiyo yupo kwenye hatari ya kuamsha maradhi aliyokuwa nayo hata kama yalitulia. Alisema kama mtu ana shinikizo la damu au sukari inaweza kupanda kwa sababu mwili unakuwa dhaifu. Ndio maana watu wanaoumwa maradhi kama hayo na mengine hutakiwa kupata muda mwingi sana wa kupumzika, kuepuka mambo kama hayo. Na nukuu pia kutoka kwa Dr. Godfrey Chale wa hospitali ya Temeke jijini Dar akasema aghalabu fatigue husababishwa na kufanya kazi kupita kiasi na kuchoka. Alisema wanaofanya kazi zenye heka heka nyingi na wanaofanya mambo mengi kwa wakati mmoja hukumbwa na uchovu kupita kiasi. Na akazungumzia kabisa na kusema kwamba hali hiyo inayompata Harmonize, mtaalamu wa saikolojia ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Dr. Chris Mauki, naye alifunguka na kusema kabisa kwamba kutokana na mwili kufanya kazi kupita uwezo wake au muda mrefu bila kupumzika, hivyo akili hufanya kazi kuliko uwezo wa kawaida na kuumiza hisia pia. Kwa kawaida kuna baadhi ya vitu mwilini hufanya kazi pamoja, kazi karibu zote huhusisha akili na hisia, kwa sababu bila akili huwezi kujua unafanya nini na bila hisia huwezi kufanya maamuzi ya unachokifanya kwa wakati huo. Hivyo anachotakiwa kufanya Harmonize, kwa ushauri kutoka kwa Dr. Mauki, amezungumza kabisa na kusema ya kwamba kama Harmonize amechoka kufanya kazi muda mrefu, akili na hisia pia zinachoka kwa sababu vinashirikiana, hivyo anahitaji awe anapata mapumziko ya muda mrefu. Amefunguka hayo Dr. Mauki, nimekunukulia, na madokta wengine mbalimbali ambao waliweza kufunguka na kushauri, akiwepo Dr. Chris Mauki ambaye mhadhiri katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, akafunguka kabisa na kueleza na yeye pia kwamba mwili bwana unavyofanya kazi sana, na pia tufahamu kabisa ya kwamba kila unachokifanya lazima utumie akili na utumie pia hisia ili ujue nini unakifanya kwa wakati gani, na maamuzi pia vile vile kupitia zile hisia ambazo wewe unazitumia. Basi mwili unakuwa unachoka sana na akili inachoka, hivyo unatakiwa urelax, unatakiwa upumzike, uget free time ili mwili ujirudie kwenye hali yake na akili na ubongo pia utulie ili uweze kufanya maamuzi mengine. Na ndio maana akafunga akasema mtu wa namna hii lazima akumbwe na tatizo hilo la fatigue, ambayo pia vile vile kwa mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha ya kawaida atashindwa hata kufanya Maamuzi sahihi, maana unakuta amechoka, anasikia kama kichwa kuuma, mwili haujakaa sawa. Kwa hata yale maamuzi anayofanya sometimes anaweza akafanya maamuzi ambayo yeye yuko kwenye situation mbaya, yani maybe kichwa kinamuuma, kwa hiyo inabidi atoe tu maamuzi ili arelax, atulie japo kwa muda mchache. Na hichi kitu wamezungumza madokta wataalam kabisa, wamesema sio vizuri, mtu anahitaji kupata muda wa kupumzika, na wamemshauri kabisa Harmonize ya kwamba anahitaji mapumziko ya muda mrefu sana kwa sasa hivi, asifanye show na atulie kinomanoma. Hii yote wao wameelekeza kwa ushauri ili aweze kufanya vizuri na kufanya maamuzi sahihi na kupangilia pia ratiba zake. Si kwamba haachi kufanya show, no. Anaweza akapangilia tu ratiba ya kwamba maybe leo nina show sehemu fulani, kesho sitakiwi kuwa nayo, kesho kutwa niwe nayo, ama basi nina masaa 7 ya kuresti alafu niendelee na show na vitu vingine kama hivyo. Lazima kwenye 24 hours awe anatenga masaa ya kuresti, ya kupumzika. Na kawaida kabisa kiuhalisia katika mwili wa binadamu anatakiwa resti kwa masaa 8. Unatakiwa upumzike kwa masaa 8 baada ya siku nzima, yaani yale masaa 24 unatenga masaa 8 ya kupumzika. Ina maana kwenye hayo masaa yaliyobaki wewe hapo utakuwa unafanya kazi kwa namna moja ama nyingine na kujituma na kushughulisha mwili pamoja na hisia zako. Hivyo ndivyo ambavyo madokta wamefunguka kuzungumzia vitu ambavyo kiukweli kwa sasa hivi vinamkumba Harmonize, ambako Harmonize yuko hatarini sana kupata hilo tatizo ambalo mwanzoni pia alipata Diamondplatnumz, lakini lilimsaidia maana alifuata ushauri wa madaktari, lakini kutokana na ushauri alioupata kutoka kwa mhadhiri mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM pamoja na madaktari wengine ambao wamezungumza na wakasema kabisa ya kwamba kwa hivi ambavyo Harmonize anafanya vizuri actually, kwa sababu anajitahidi, anatengeneza taifa la kesho, alafu kijana ni nguvu kazi pia ya taifa, lakini anatakiwa apumzike kwa namna moja ama nyingine. Hii ndio story ambayo mimi nimekudondoshea kuhusiana na onyo kubwa ambalo amelipokea Harmonize kutoka kwa madaktari, akaambiwa kabisa awe makini asije akapitia kule alikopitia aliyewahi kuwa bosi wake katika lebo yake ya WCB Diamondplatnumz, ama unaweza kumuita Chibu, pia Simba Dangote ya babalao. Mimi ni Ania nao kiniite hivyo ngome tisha zaidi. Dondosha comment yako, zungumzie kuhusiana na onyo hii aliyopewa Harmonize na madaktari. Wewe unafunguka na kuzungumziaje? Unahisi Harmonize huko anakoelekea maybe atapata tatizo lolote la kiafya, ama akifata ushauri aliopewa na madaktari mbalimbali pamoja na wahadhiri mbalimbali atafika anakotaka kufika? Dondosha comment, usipite hivi hivi. Mimi nikueleze tu ya kwamba unavyoendelea kutachi na Bongo unakuwa umetisha zaidi. Easy to easy, we always the best. Bye bye.